Halmashauri ya Jiji la Mwanza kupitia mstahiki meya wa jiji hilo Bwana James Bwire ametoa taarifa ya maendeleo ya halmashauri ya jiji hilo kwa kipindi cha kuanzia Julai 2017 hadi Machi 2018. Akizungumza na vyombo vya habari, mstahiki meya amesema halmashauri ya jiji la Mwanza imeendelea kufanya juhudi za kupambana na maradhi, ujinga na umasikini, lakini pia mambo mbalimbali kwa kuzingatia malengo na vipaumbele vilivyopo ikiwemo utekelezwaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 hadi 2020, dira ya maendeleo ya taifa na mkakati wa kukuza uchumi na kupambana na umasikini MKUKUTA.
Haya yote yamefanikiwa kwa ushirikiano mzuri ambao uliopo kati ya waheshimiwa madiwani, watendaji wa halmashauri yetu kwa maana wajumbe wa CMT. Hawa ndio wamechangia kuhakikisha kwamba mambo yote hayo yameweza kwenda vizuri zaidi. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya halmashauri ya jiji la Mwanza kwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuiwezesha halmashauri yetu kupata fedha kwa ajili ya kufanikisha ufanikishaji wa utoaji elimu kwa shule za msingi na sekondari, upatikanaji wa madawa na vifaa tiba. Tuna shilingi milioni 428 laki sita sitini na nne na senti 64 za mfuko wa afya tumezipokea kwa ajili ya dawa na vifaa tiba. Kwa hiyo tayari tumeshapokea hizi hela milioni 428.6. Hizi ni kwa ajili ya madawa na vifaa tiba. Kwa nadhani katika swala la vifaa, dawa na vifaa tiba katika hospitali yetu ya Nyamagana, sasa hivi mkienda pale mtashuhudia wananchi wetu wana appreciate, wanafurahi.
Pia halmashauri hii imeweza kulipa fidia kwa wakazi walioondolewa kwenye viwanja vilivyotwaliwa na jiji zaidi ya shilingi milioni 736 laki sita na thelathini na tisa. Pamoja na utekelezwaji miradi hiyo, lakini pia ipo mipango ya jiji ambayo itatekelezwa na inatakiwa kukamilika kwa muda wa miaka 5. Moja ya mipango hiyo ni upanuzi wa stendi ya mabasi Nyegezi kwa hadhi ya kimataifa. Pamoja na huo, lakini ipo mipango mingine kama anavyoelezea hapa mstahiki meya.
Mpango mkakati wa halmashauri kwa maana ya strategic plan wa 2017 mpaka 2021 mpaka 22, mpango huo ni wa uwekezaji, yani uwekezaji kimtaji, capital investment plan wa miaka 5 ambao umeandaliwa kwa kubainisha miradi 33 ya kiwekezaji. Ni upanuzi wa stendi ya mabasi ya Nyegezi. Kwa hiyo tuna wakati huo wa kuhakikisha kwamba stendi ya Nyegezi tunaipanua katika kiwango cha kimataifa. Na mradi wa pili ni ujenzi wa eneo la kuegesha magari makubwa ya mizigo kule Buhongwa. Tunataka magari yote makubwa sasa yasiingie mjini. Kwa hiyo tumeandaa kwamba tunataka tutengeneze eneo la kuegesha magari makubwa, na tayari eneo tunalo kule Buhongwa, na ile eneo tayari tumeshapata hati yake. Na namba tatu ni mradi wa uwekaji wa mashine za kisasa katika machinjio yetu ya pale Nyakato. Na mradi wa nne ni ujenzi wa soko la wafanyabiashara kule Igoma. Mpaka sasa halmashauri yetu ina soko moja tu. Kwa hiyo tumeona hatuwezi kuendelea kuwa na soko moja kama halmashauri. Tumeenda tukaona wenzetu kule Arusha wana masoko zaidi ya matatu. Kwa sisi pia tumesema tutakuwa na ujenzi wa soko la wafanyabiashara kule Igoma. Tutakuwa pia na ujenzi wa soko la wafanyabiashara katika maeneo ya Buhongwa.
Suala la miundombinu nalo likaguswa.
Tumepokea bilioni 19, shilingi bilioni 19 za mpango wa kuendeleza miji na majiji Tanzania TSCP kwa ajili ya uendeshaji wa dampo la Buhongwa ili liwe la kisasa zaidi Pamoja na ujenzi wa barabara kilomita 4.8 kwa kiwango cha lami. Barabara hizo ni pamoja na moja, kama mnashuhudia barabara ya Lumumba iko sawa, inaenda kujengwa kwa kilomita 0.7. Barabara ya Umoja, mtaa ule wa Umoja kilomita 2. Barabara ya Machemba kilomita 0.7. Barabara ya Sukuma kilomita 0.3. Barabara ya Mtakuja kilomita 0.5. Barabara ya Pamba ambayo mnaona imetusumbua sana, kwa hiyo sasa hivi tunataka kuijenga kwa kiwango cha lami ambayo itakuwa na kilomita 0.2 na barabara ya Bomba ambayo ina kilomita 0.08. Mradi wa ujenzi wa barabara hizo unatarajiwa kuanza mwezi Mei 2018. Barabara zote zilizozitaja hizo.
Pamoja na jitihada hizi, lakini changamoto zipo.
Kuna baadhi ya changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa bajeti hadi Disemba ni kama ifuatavyo. La kwanza ni upungufu wa rasilimali fedha ukilinganisha na mtaji, kwa sababu kuna baadhi ya miradi mingi sana imechukuliwa na serikali kuu. Kwa sasa hivi rasilimali fedha zimepungua kwa kiasi kikubwa, na ndio maana baadhi ya miradi haikuweza kwenda vizuri.
Ni mpango wa miaka 5 ambapo kwa nguvu moja na ushirikiano uliopo kati yao, mstahiki meya anaahidi kukamilika kwa kufikia malengo ya pamoja. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.